Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo kuna jambo nataka nikufundishe na tuweze kulielewa hili. Mbele ya Mungu kuna kitu unakiona leo ni cheupe, lakini Mungu anakiona ni cheusi. Maisha ya mwanadamu asiye na Mungu au aliye mbali na Mungu, kila kitakachokuja kwenye maisha yake kuna majira kitaondoka. Chochote kisichotoka kwa Mungu hakiwezi kikakaa. Kwa nini nasema hivyo? Mtu pekee anayeweza kukuonea huruma duniani ni Mungu. Kuna watu leo wana vita na mama zao na baba zao na wakwe zao, waume zao au wake zao au watoto wao. Kuna watu leo kila wanachojaribu kukifanya, wanaozuia wewe usifike popote ni watu wa karibu. Muda mwingine ni kupitia mahusiano, mwingine ni kupitia kazi, mwingine ni kupitia kwenye biashara, wengine ni kupitia kwenye ajira. Kwa hiyo kile unachokiona cheupe kwenye ulimwengu wa mwili kinaweza kuwa ni cheusi kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka Mungu ni roho, na ili tuweze kumwona Mungu na kutupa direction ya maisha yetu, ni lazima tutoke mwilini tuingie rohoni. Na kuingia rohoni ni kuanza kuelewa ndoto zako, maono yako, sauti Mungu anazokupa, ishara anazokupa juu yako, juu ya watu. Sasa vingine tunaweza tusivijue, tusivielewe na vijifiche kwa sababu hatujaamua kumpa Mungu maisha na kumuhitaji mapenzi yake yatimie, au kumuita ili aitike atuoneshe mambo makubwa na magumu tusiyoyajua hapa duniani. Badala ya kuwa unaombea vitu vikae kwenye maisha yako, ombea mapenzi ya Mungu yatimie, ili kile kisicho cha Mungu kiondoke, kilicho cha Mungu kibaki. Ombea Mungu kwamba hata kama kipo kitu kizuri chochote kinavutia kwenye maisha yangu, kama hakitokani na wewe Mungu kiondoke, kwa sababu chochote kinaweza kuwa kinavutia kwa mwilini, lakini kumbe hicho ndo kitakachokuua. Ni wangapi ambao leo wamekufa kwa sababu ya wapenzi waliowapenda sana? Ni wangapi leo wamekufa kwa sababu ya ndugu waliowaamini sana, au mabosi waliowaamini sana? Au wengine ni wangapi ambao leo wamekufa au wamefungwa kiuchumi ni kwa sababu ya watoto wao? Kumbe wamewekwa roho kinyume na wao, na leo maadui zao wakubwa ni watoto wao, na wale watoto wanawaumiza wao bila kujua, kwa sababu mambo ya shetani ya maana wanafanya siri sana. Sasa ni mpaka Mungu aanze kuthibitisha, kufunua siri. Ndo maana ukisoma kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12 na 13, Mungu anasema kitu cha ajabu sana. Mungu anasema neno lake ni hai, ni moto, ni nyundo, tena linaweza kugawanya nafsi na roho, mafuta na viungo, tena li jepesi kutambua mawazo ya mwanadamu na kufunua siri, maana yeye aliye na mambo yetu ndiye anayejua maisha ya mwanadamu, kwa sababu roho inatoka kwake, alafu na roho wake anaweza kuchunguza roho zetu. Kwa sababu gani? Roho zote za wanadamu duniani ni za Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia roho yake kuchunguza kilicho ndani ya roho ya mwanadamu, au kinachoendelea ndani ya nafsi ya mwanadamu, au kinachoendelea ndani ya mwili wa mwanadamu, kwa sababu sisi wanadamu ni kama roho Mungu aliyotupa ni antena yake kujua, kufahamu na kuelewa kila kinachoendelea kwenye maisha ya mwanadamu yoyote. Kwa hiyo basi, badala ya kulilia vitu ambavyo huenda Mungu anaviondoa, badala ya kupigania vitu kimwili, anza kumsihi Mungu afunue siri. Unataka kuingia kwenye ndoa, kuna mtu uko naye, anza mruhusu Mungu afunue. Na Mungu anapofunua ukaona si kitu halali sahihi, ukilazimisha, baadaye utaumia wewe mwenyewe. Usiposikiliza sauti ya Mungu, ya maana kile kitu ulichokilazimishia kitakuwa kinyume na wewe. Kwa nini?
Baraka za Mungu hakuna. Chochote kisicho na baraka za Mungu ina maana kina laana, na chochote ambacho kina laana kinapelekea dhambi. Chochote kinachopelekea dhambi kinaleta mauti. Kinacholeta mauti ina maana ni kupotea. Leo badili mfumo wa maisha yako, toka mwilini ingia rohoni. Si kila kinachovutia mwilini ni sahihi kwenye maisha yako. Si kila unachoona kinacheka kwenye ulimwengu wa mwili kwamba kinacheka kicheko cha furaha. Tunaona Yuda anakuja kumbusu Yesu. Yesu anamwambia hivi, kwa hiyo unamsaliti mwana wa Adam kwa kumbusu. Busu tunajua ni ishara ya upendo, ishara ya amani, ishara ya maelewano, ishara ya uhusiano mzuri, lakini adui anaweza kuitumia kama ishara ya kukuangamiza. Wengi kuna marafiki tulikuwa nao, wengi tulikuwa na wachumba tulikuwa nao, wengi tulikuwa na mahusiano tuko nao, wengi tulikuwa na mabosi tuko nao, wengi tulikuwa na ndugu tuko nao. Tuliwaamini sana, lakini hao ndio wamekuja kutudisappoint. Kwa nini? Mwanadamu asilimia nyingi ni mtu mwenye wivu, ni mtu mwenye roho mbaya, ni mtu ambaye muda mwingine amefichama na siri. Sasa ni mpaka mtu awe ni mtu wa Mungu, na mtu wa Mungu hatumtambui kwa sababu anaenda kanisani au ameokoka. Lazima turudi rohoni. Panasemaje? Kuna watu leo wapo chini ya madhabahu, wanahisi wanamtumikia Mungu ndani ya madhabahu ya Mungu, lakini wanaongozwa na mtumishi wa shetani. Kwa nini? Ni vipofu wanaoongozwa na vipofu. Ina maana gani? Haujaamua kumruhusu Mungu kukufunulia pale ambapo unaenda kumwabudu Mungu. Kama unamwabudu Mungu kwenye madhabahu ya shetani, unategemeaje kupata baraka za Mungu au kumfikia Mungu yule ambaye unaongozwa na shetani? Usipotoka usingizini ukaamua kuruhusu Roho wa Mungu kuanza kufanya ndani yako kazi, utaishi maisha ya mateso, kuchezewa, kutumika, kuharibiwa, na mwisho wa mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.